Kazi ambayo nilikuwa naifanya kwetu Kibosho ni kuweka mwanga, na wote mmekubali kwamba zile tabia za vijana wa kule nyumbani, na sio tu ni kwetu Moshi, Wachaga wengi naona wameguswa na hicho kitu na kinawaumiza sana, na kuna wengine kabisa wanasema yani miaka 10 ijayo tutakuwa hatuna vijana tena. Yani ile sifa nzuri ya Wachaga ni wapambanaji, sijui kama itaendelea kuwepo kama tusipochukua hatua. Kwa hiyo mimi kama kawaida yangu sio mtu ninayependa kunyoosha vidole kulaumu, maana wengine wakasema hizo pombe wanazolewa ndio wazazi wao wanauza. Yes, na mimi mzazi wangu ametulea kwa pombe. Mama yangu mimi amenifundisha kutengeneza mbege na nimeuza sana. Why mimi sijaa mlevi? Kwa nini mimi maisha yangu yani sijayapotezea huko? Kwa sababu nililelewa na pombe, nimezaliwa kwenye pombe, pombe imenilea, why? Hizo ni excuse. Hizo ni excuse. Kule Wachaga ni mashahidi kwamba culture ya kule mbege ni sehemu ya mila za kule. Lakini why, mbona sio wote? Kuna katika kutoka kwenye mila zile zile kuna watu wamefanikiwa sana na wamekulia, wamezaliwa kwenye hizo pombe, wamekuzwa na hizo pombe na wamefanikiwa sana. Na pombe wanakunywa anyway, lakini wanakunywa kiasi. Wanakunywa yani kuna ile akili kwamba napaswa mimi lazima niwajibike kwa maisha yangu na maisha ya ndugu zangu ambao wananizunguka. It means kwamba wewe ujue wewe kama ni kijana wa kiume au wa kike unatarajiwa kuwa mama au kuwa baba, lazima uwe mfano. Sasa why hao wengine yani tuchukulie kwamba kwa sababu wamelelewa na wazazi ambao wanauza pombe basi ndio maana wamekuwa hivyo. Hizo ni excuse. Hizo ni excuse haina tofauti na wale ambao watasema serikali kila kitu, serikali haijafanya hivi, serikali haijafanya. Katika serikali hiyo hiyo ambayo unasema haijafanya, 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 kuna watu maisha yao ni tofauti kabisa, wanaishi maisha mazuri, wanafanya kazi, wanafanya biashara. Kwa hiyo ukichagua kuwa kwenye kulaumu, kutafuta kwa nini uko kwenye umaskini, hautakosa. Sababu ziko 800,000, hautakosa. Mimi hizo ninaziona ni sababu za watu wavivu, watu wazembe, wasiopenda kuwajibika, wasiopenda kuplay part yao. Okay? Hata Mungu wetu ametuumba akatuagiza, nendeni mkazae, mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha na kutawala. Mungu yuko mbinguni, sisi ndio tuko hapa duniani. Wewe na jukumu umeshapewa, neno la Mungu limeshakuelekeza. Umepewa jukumu la kutawala, la kuzaa, kuongezeka, kutawala, kuzidisha na kutiisha na kutawala. Sasa usipofanya wajibu wako, utabaki unakesha kanisani. Utaenda kanisani wewe mpaka ukome na hakuna kitakachobadilika. Hakuna, kwa sababu wewe ni lazima uamini kwamba Mungu amekuleta hapa kwa niaba yake, ufanye wewe sasa. Yeye ameshatengeneza mazingira, ndio maana ukazaliwa. Hujazaliwa kwa bahati mbaya, kwa sababu Mungu anasema kabla hujazaliwa alikujua, kabla hujawa tumboni kwa mama yako Mungu alikujua. Lakini usipofanya sehemu yako, yeye atafanya nini? Yaani kanuni za kimungu zinatuambia kwamba sisi tuna wajibu wetu. Mungu hawezi kufanya kila kitu. Yeye alishamaliza kwa sehemu yake, alishatubariki baraka zote. Okay? Sasa hizo baraka zote ambazo wewe unazitamani, ni kwamba hutakiwi kuendelea kutamani, ni kutamani huku ukifanyia kazi. Sasa wale ambao hawataki kufanya wajibu wao ndio hao wanaishia kwenye kutafuta visababu. Oh, mimi nakunywa kwa sababu na mawazo sana. Oh, kwa sababu ya kutoa stress, ya kutoa hapana, unajimaliza. Unajimaliza. Haunywi kwa ajili ya kutoa stress, unajimaliza. Angalia vijana wadogo wadogo lakini wamechakaa kwa sababu ya mapombe. Wamechakaa kwa sababu ya kutaka shortcut, kwamba natoa mawazo. Hutoi mawazo my friend, unaongeza mawazo. Kwa hiyo mimi sipendi kulaumu, napenda kufanya sehemu yangu, na kwa kuwa ninaamini katika neno la Mungu ya kwamba Mungu amenileta majira haya kwa sababu ya vitu ambavyo anaviweka ndani yangu, maono aliyonipa. Maono aliyonipa ni ya maendeleo, hasa kundi la wanawake lililobaki nyuma. Hilo ndio kundi ambalo nimekuwa nahangaika nalo. Kwa hiyo Mungu amenipa maono. And I don't know kwa nini aje haya maono ya kutaka sana wanawake, kutaka sana maendeleo ya wanawake.
So of course sisemi na ya wanaume yasiwepo, hata ya wanaume pia ya janga kubwa nililolikuta kule kwetu sio la wanawake. Wanawake wanapambana, wanawake ndio wamekuwa ndio baba ndio mama, na wababa wapo, lakini vijana wetu kama ulivyowaona ndio hivyo. Kwa hiyo alimradi ajenda yangu ni ya maendeleo. Maendeleo yanagusa kote, yanagusa wanawake, yanagusa wanaume, na of course hata kidunia wameenda baada ya kupushi sana maendeleo ya wanawake, sasa hivi wamekuja na kizazi chenye usawa kwamba sasa sio tu wanawake, twende na wanaume pia. Kwa hiyo mimi jukumu langu kama, nashukuru sana mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, kwanza ame acknowledge kwamba vipindi vyangu vinaelimisha sana, kwa sababu nimefanya hizi kazi kwa muda mrefu kwenye jamii. Kwa hiyo watu wengi ambao wananifahamu wanajua kwa kazi zangu, wanajua Joyce Kiria anafanya nini kwenye jamii. Ni kutoa elimu kwa jamii, hasa kwenye swala zima la maendeleo. Wanawake waende kwenye maendeleo ya na kwenye maendeleo lazima kuna vitu lazima tuachane navyo. Yale mambo ya kubaki mnawapikia wanaume bure, huko lazima tutoke, tuwekeze kwenye maendeleo. Hiyo haina kupepesa macho. Sasa kazi kubwa ambayo tunakwenda kuifanya au focus kubwa ambayo najielekeza huko ni kupeleka elimu kwa jamii. Mimi hivi nilivyo leo ni matokeo ya awareness nilizopata na kuamua kuzifanyia kazi. Namba moja, unapata awareness ya kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Ukishafahamu na ukaona ni kitu chenye tija, unachukua uamuzi, unajizatiti kusema kwamba sasa mimi nitafanyia kazi hiki nilichokifahamu ili niweze kujiboresha zaidi. Na baada ya hapo unaweka nidhamu ya kufanya hicho kitu mpaka utakapoweza kutransform maisha yako. Na hiyo ndio kanuni ya maisha yangu. Kila siku ni mtu ambaye natafuta maarifa, kwa sababu niligundua neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hata wadogo zetu tunaona wanaangamia huko kwenye mapombe, labda na kwenye maukahaba na sijui vijiji vingine, mikoa mingine kuna matatizo gani, lakini hayo yote yanaletwa na kukosa maarifa. Kwa hiyo mimi Mungu alikonipa kipaji, talanta, ni kutoa maarifa kwa jamii yangu, maarifa ya kwenda kwenye maendeleo, maarifa ya kujikwamua kutoka kwenye umaskini, kutoka kwenye tabia mbalimbali za ajabu ajabu ambazo zinachangia kubaki kwenye umaskini. Hapo ndipo kipaji changu, talanta yangu, kipawa changu Mungu amenipa. Kwa hiyo kazi yangu kubwa kama unavyoniona ni uhamasishaji kuhusu maarifa, maarifa mbadala. Sawa, maarifa mbadala, maarifa ya elimu ya mkoloni peke yake haitoshi. Ndio maana unanisikia sana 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 nikichanganya na maarifa kutoka kwenye neno la Mungu. Maarifa ambayo hayana neno la Mungu, maarifa ambayo hayaakisi au hayalaini na neno la Mungu, hayo maarifa hayafai. Ndio maana mtu atakwambia mimi nimesoma lakini niko nyumbani hakuna ajira. Why? Kwa sababu elimu yake au maarifa aliyopata mengi hayajaweza kumsaidia, na ni kutokana na kwamba hayo maarifa ni ya kidunia zaidi. Hizi elimu tunazopewa kwanza darasa la kwanza mpaka la ngapi mpaka vyuo vikuu, hizi ni mifumo ambayo dunia imeweka kwa ajili ya kuwapa watu, kuwatoa watu ujinga. Lakini sasa kama haujachanganya, yani kama hiyo haialaini na neno la Mungu, unaweza kujikuta yote uliofundishwa hayafanyi kazi, hayajakusaidia. Yaani umefika chuo kikuu lakini hayajakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu hayo maarifa uliyopata ni ya uongo, yani hayana msaada tena, yashapitwa na wakati, hayana msaada. Maarifa ambayo hayatapitwa na wakati ni maarifa yanayoalaini na neno la Mungu, na yanayoalaini na neno la Mungu siku zote ndio kama hivyo, kuhakikisha kwamba ni maarifa ulionayo ni kweli, kwa sababu Yesu alisema utaijua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Na kweli ni nini? Kweli ni neno la Mungu, vitu ambavyo vinaendana na neno la Mungu. Na wengi tunaamini vitu mbalimbali, lakini imani huja kwa kusikia. Lakini tulionywa pia, unasikia nini? Neno la Mungu. Tulielekezwa kuiamini yale yanayotokana na neno la Mungu. Kama unaamini jambo ambalo halitokani na neno la Mungu, hiyo imani yako haina msaada, itakudidimiza, itakuangamiza. Kwa hiyo jamani, sasa hivi twendeni tukatoe elimu, huko ndio direction yangu ilipo. Of course natoa elimu kila siku, lakini sasa ni kwa namna gani tutawafikia ndugu zetu kama mlivyowaona hao walioko huko vijijini, mikoani. Haya ndio mwelekeo huo.